Mohamed Bajaber watu wengi ni kama wanambeza na watu wengi ni kama wanaona ni mchezaji wa kawaida kwa sababu ligi anayotoka ni ligi ya Kenya na pengine huko anakotoka ni mchezaji anayezungumzwa, lakini ukiangalia ushindani wa ligi yetu watu wengi wanasema hawezi kufanya vizuri. Lakini niwakumbushe Duke Abuya ambaye ni miongoni mwa mihimili ambayo Young Africans wataitegemea msimu ujao mara baada ya kuachana na Khalid Aucho, na wameitegemea pia hiyo nguvu ya Duke Abuya akiwa na umri wa miaka 30 katika michezo takriban mitatu ya mwisho including mechi kati ya Simba na Yanga. Amepiga kazi sana, ametokea katika klabu hiyo hiyo ya Polisi ya pale Kenya. Kwa Bajaber anaweza kuwa hazungumzwi, lakini akaja kufanya vizuri kwa sababu ni miongoni mwa wale wachezaji ambao hawana pressure, kama ilivyo kwa Maurice Abraham pia hana pressure, kama ilivyo pia kwa Charles Daud Semfuko. Nilikuwa sijamzungumza kabisa Charles Daud Semfuko katika eneo lake la kiungo mkabaji kwenye klabu ya Simba kwa sababu sio mchezaji anayepewa pressure. Kwanza ni kinda, mchezaji mdogo kabisa, anakuja kwenye klabu ya Simba, watu wengi hawana mategemeo makubwa. Kwa hiyo katika lile eneo la kiungo mkabaji ndo hapo unamweka Charles Daud Semfuko kwenye kikosi cha klabu ya Simba, miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kufanya vizuri hapo baadaye. Ninaamini kama klabu ya Simba wakiwa naye mvumilivu atafanya vizuri. Inawezekana akafanya vizuri katika msimu wake wa kwanza kama akipata partnership nzuri. Na hivyo unaona kuna changamoto za Yusuf Kagoma kupata kadi, kupata majeraha hapa na pale, anawezekana kuwa muhimili mkubwa sana katika safu ya kiungo ya klabu ya Simba. Hizo ni sajili tu mpya ambazo unazigusia kwa uchache ambazo klabu ya Simba imezifanya mpaka sasa hivi.